Hello, Mazula's Kitchen. Hope mko poa mafans zangu. So today tunapika au tunaoka keki kwenye jiko la mkaa na sufuria bila vifaa maalum. Na keki yetu ya leo ni simple cake ya robo kilo. Ingredients zetu za leo ni maziwa robo kikombe, sukari robo kikombe, mayai 4 makubwa au ya saizi ya kati, ngano robo kikombe, baking powder kijiko kimoja cha chakula, margarine 150 gram, na flavor yetu ni tutatumia vanilla. So hizo ndio ingredients zetu, na hiyo hapo ni measuring cup. Kwenye bakuli nitachanganya ngano pamoja na baking powder, unachekecha vizuri, then unaanza kuchanganya ili mchanganyiko wetu ukolee kati ya baking powder na ngano. Baada ya kuchanganya vizuri kama unavyoona hapo, naendelea kuchanganya mwenyewe taratibu, unachanganya nahakikisha ngano na baking powder zimechanganyikana vizuri. Kwenye bakuli jingine la pili nitaanza kwa kuweka sukari. Wengine wanaanza na siagi, lakini mimi napendeleaga zaidi kuanza na sukari. Kwa hiyo sukari nitachanganya na siagi yangu. Unachanganya siagi pamoja na sukari, then unaichanganya. Unaichanganya ndani ya dakika 5 mpaka dakika 10. Unahakikisha mpaka imetoa povu fulani hivi. Kwa hiyo hapo nachanganya siagi yangu pamoja na sukari kama mnavyoona, naanza kuchanganya. But kama ukipenda kuanza siagi then sukari, it's okay, lakini lazima vichanganyikane vizuri mpaka itengeneze povu au iwe nzito kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo sasa nitaanza kuchanganya kama unavyoona. Nitaanza kwa kuweka mayai sasa. Mayai yangu kama nilivyowaambia ni mayai 4, kwa hiyo nimelisha ya gonga au nishavunjia pembeni. Kwa hiyo unaanza kudumkiza yai moja moja huku unaendelea kuchanganya. Unachanganya, unahakikisha mchanganyo unakuwa unakorea vizuri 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 vizuri. Yai moja moja. Baada ya hapo unaweka maziwa. Maziwa unapima, nimetumia measuring cup. Kwa hiyo unapima maziwa yangu, then nitaanza kuchanganyia humo humo. Nitachanganya maziwa pamoja na mchanganyiko kwa pamoja na koroga vizuri. Hakikisha unakoroga kwa sababu hapa ndo tunapohitaji vitu vyote viwe vimekorogeka vizuri. Kwa hiyo unakoroga, unahakikisha mchanganyiko umechanganyikana vizuri kabisa. Kwa hiyo kama hivyo mnavyoona, tunakoroga, tunakoroga, tunakoroga. Hatutakiwi kukata tamaa wakati wa ukorogaji. Unatakiwa uhakikishe kabisa mpaka imetengeneza povu kama hivyo mnavyoona kwenye video. Unakoroga, unakoroga, naongeza kidogo kwa sababu maziwa bado unaona mchanganyiko umekuwa mzito. Kwa hiyo naongezea tena maziwa, naongeza maziwa, tunaendelea hapo. Kwa hiyo hii leo ni recipe yetu ya keki ya robo kilo. Kwa hiyo na ingredients zetu kama hivyo nilivyowasajia. Kwa hiyo hautakiwi kuzidisha wala kupunguza kitu chochote, na unatakiwa kufuata hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo na ukimisa kwa hatua au chochote kile, unaweza kusababisha keki yako ikatoka vibaya. So baada ya kuendelea kuchanganya, unahakikisha kabisa, ndio maana unaweka bakuli mbili tofauti. Mimi kwa nimependa kutumia bakuli mbili tofauti kwa sababu bakuli moja hiyo unakuwa unachanganya vizuri, yani unahakikisha unachanganya mchanganyiko wako uwe sawa sawa, umechanganyikana vizuri. Baada ya hapo sasa ndo nitaenda kuchanganya na unga, au unaweza tu ukaweka kwenye huo huo mchanganyiko unga wako, lakini mimi Tu. Hautakiwi kukoroga sana kwa sababu itakuja keki yangu itakuwa mbichi. Kwa hiyo baada ya kukoroga kama dakika moja naweka ladha au flavor, na nimetumia flavor ya vanilla. Napenda sana vanilla, vanilla ni tamu na inaleta ladha nzuri kwenye chakula. Kwa hiyo baada ya hapo nitachanganya tu kidogo, yani hautakiwi mchanganyiko wako wa keki yani uchanganye, na ukiwa unachanganya unafanya kama unachota kuanzia chini kuja juu kama vile unapika ugali. Kwa hiyo hii ndio sufuria yangu. Nimeipaka mafuta kidogo au bata kwa chini, then nikaekea ngano kidogo ili iweze kusaidia visigandane wakati wa upishi. Baada ya hapo naweka mchanganyiko wangu kwenye sufuria yangu. Kama nilivyowaambia, leo